Muda mfupi uliopita tumekujuza taarifa kuhusiana na kukamatwa kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, na taarifa ambayo ilitoka awali ikieleza ya kwamba chama hiki ambacho ni chama kikuu cha upinzani hapa nchini kimeeleza kwamba yeye Lissu pamoja na viongozi wengine waandamizi wa chama hicho haijulikani wamepelekwa wapi baada ya kukamatwa mapema asubuhi ya leo. Lakini baada yaye muda mfupi uliopita pia tumeona taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi, na taarifa hiyo imesainiwa na Kamanda Justin Masejo ACP ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, na taarifa hiyo ambayo imetolewa leo tarehe 10 mwezi wa 9 2023 imeeleza kama ifuatavyo, na imetumwa taarifa hiyo kwenye vyombo vya habari. Jeshi la polisi mkoani Arusha linamshikilia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na wenzake watatu wa chama hicho kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na tuhuma za kufanya mikusanyiko isivyo halali na kuwazuia askari polisi kutekeleza majukumu yao. Baada ya mahojiano hayo na ukamilishaji wa taratibu zingine, hatua nyingine za kisheria zitafuata. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi muda mfupi uliopita ikieleza kwamba wamefanya mikusanyiko isivyo halali. Ni ipi? Lakini hapa kuna jambo moja ambalo unaweza ukalifahamu. Inawezekana pengine ni yale ambayo yametokea jana kwenye mabishano yake na polisi, na umesikia hapo kama wamesema kwamba wamewazuia polisi kufanya kazi yao, ama mkusanyiko au mkutano ule ambao ulifanyika juzi kule Ngorongoro ambao jeshi la polisi walikupiga marufuku, lakini baadaye wakaja wao wakaenda kufanya. Lakini taarifa iliyochapishwa katika mtandao wa kijamii wa Instagram na Twitter wa Chadema imeandika taarifa ifuatayo: Jeshi la polisi wilaya ya Karatu wameamuru kufungwa kwa ofisi ya Chadema wilaya ya Karatu na kuwakamata watu wengine wakiwemo viongozi wa Chadema wa wilaya hiyo. Mmoja waliokamatwa ni Joseph Mtui, mbili John Male, tatu Fabiola Niima, nne Daniel Mnyampanda, tano ni Elia Kibola ambaye ni katibu wa Chadema wilaya ya Karatu, wa sita ni Valerian Kurama, wa saba ni Samuel Walwel mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Karatu, na huyu ndio utakumbuka alitoa taarifa muda mfupi uliopita katika taarifa yetu iliyopita, na sasa naye pia yuko mikononi mwa jeshi la polisi. Lakini kuhusiana na taarifa hiyo ya jeshi la polisi ambayo tumetoka kukusomea, Chadema nao wameiriposti hiyo taarifa na wakiandika wakisema jeshi la polisi mkoa wa Arusha limekiri kumshikilia makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Tundu Lissu na kumtuhumu moja, kufanya mikusanyiko isivyo halali; mbili, kuizuia jeshi la polisi kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo nao pia wametoa taarifa hiyo ya kuretweet kile ambacho kimetolewa na jeshi la polisi hapa nchini. Bado tunaendelea kukupa update ya kile ambacho kinaendelea na undani wake ukoje, lakini kumbuka mpaka sasa wale ambao wanatajwa kwamba huenda wameshikiliwa, ukiacha timu hiyo ambayo nimekutajia ya pili, ya kwanza kabisa walioshika mapema na Tundu Lissu ni pamoja na Tundu Lissu mwenyewe ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara, lakini pamoja naye ukimwacha yeye yuko Twaha Mwaipaya naye pia ameshikiliwa na jeshi la polisi, lakini pamoja naye pia ukiacha Twaha Mwaipaya yuko pia Catherine Ruge na makada wengine wa Chadema. Tutaendelea kukupa update ya kile kinachotokea kutokea Plus 255 Operation Katiba Mpya Okoa Bandari Zetu ambayo Chadema wanaendelea kuifanya, na sasa kanda ya kaskazini inaonekana mambo yanaendelea kwenda ndivyo sivyo.